Kakako kamuua mke wake.
Unapomzungumzia kakaangu eti kamuua Sumaiya, una ushahidi gani?
Je, nawe utamuua mume wako lini?
Nishakwambia kifo chako kama unakitegemea kwenye mikono yangu utachelewa kufa. Kakaangu hajahusika kwenye kifo cha Sumaiya. Sumaiya kafa kwa malazi yake.
We tafuta kumdanganya, we na kakaako umemuua Sumaiya.
Hizi ndo sababu zilizosababisha nikwambie ukae mbali na mimi, kwa sababu wewe cha kwanza ni muongo, alafu ni mnafiki.
Nitakuwa utakavyo, unifanye marehemu sawa, unifanye ex sawa. Kuna mama yupo humu ndani, ni nani yako?
Ni mama yangu. Unatakaje?
Kwani ni mama yako mzazi huyu? Yaani nauliza, mama mkwe ndo huyu?
Nimesema hivi, ni mama yangu mimi mzazi na sio mama yako.
Ongera, mama yako ana roho nzuri. Nitamwambia kama nakupenda.
Ukitaka urafiki wetu wa mimi na wewe uendelee, unapaswa kuondoka humu ndani mara moja kabla mama hajajua kitu chochote.
Wana kukupenda wewe, sitaki kumficha mtu yoyote. Nitamwambia mama yako kama nakupenda.
Konki, nielewe basi, naomba uondoke.
Nichukie sawa, nifukuze sawa, ila ukweli ndo huo.
Ukitaka mimi na wewe tuishie hapa, mama ajue hili jambo. Akijua tu mimi ataniua.
Bosi Kichefuchefu. Cha kwanza mimi ninashukuru sana kwa hiki kitu ambacho umenisaidia, lakini kama walivyosema safari moja huanzisha safari nyingine. Kuna tatizo lingine kubwa zaidi ya hili.
Tatizo? Tatizo gani?
Jue hapa duniani nimebaki na mzazi mmoja ambaye ni mama yangu mimi. Kuna binti nilikuwa naishi naye. Yule binti kutokana na sifa zake za tabia chafu, mimi pale nyumbani nikamfukuza. Nilivyomfukuza, alivyoona sehemu ya kukimbilia ni nyumbani kwetu kijijini. Sasa alichoenda kukifanya kule ni kumchukua mama kumleta mjini. Sasa mpaka sasa hivi mama yangu yuko pale nyumbani, na katika kitu asichokipenda ni hiki kitu ambacho tumekifanya. Nilikuwa naomba unanisaidiaje kuhusu hili, kwa sababu hajapenda nilivyomuoa Sumaiya na hajafurahishwa na hicho kitu kabisa. Sasa nikaona hapa mtu pekee wa kuweza kunishauri hili jambo ni wewe boss Kichefuchefu. Nilikuwa naomba hata ushauri wako ni moja ya msaada mkubwa kwangu mimi kwa muda huu. Nahitaji ushauri wako.
Unanifurahisha hivi? Mimi nikusaidia ili uende kwenye mkutano kama hii au vikao? Nilipokusaidia panatosha. Nishakwambia hiki kitu unachoenda kukifanya sio sahihi. Angalie sasa, hata siku nne hazijapita unaanza kunilaumu, na wakati nishakwambia mimi sitaki lawama na mtu yoyote, ukasema haya kafanye.
Mimi nimefanya, naona lawama zinaanza kuniangukia mimi. Unataka mimi nikusaidie nini?
Boss Kichefuchefu, sawa, kazi yangu shamaliza, lakini unahisi kunijibu hivyo ni sahihi kweli? Please, unaweza kunisaidia hata majibu yoyote ya kwenda kumjibu mama?
Kazi yako nishamaliza. Kama una kazi nyingine nipatie, kama hauna mimi sitaki kusumbuliwa.
Kwa sasa hivi kazi niliyokuwa nayo ni namna gani ya kumfanya mama apokee hili jambo kama mambo mengine, kwa sababu mama nimejaribu kumwambia ukweli, amekataa kunielewa. Ndio maana nikasema mtu sahihi wa kuweza kunishauri namna gani ya kumwambia mama ni wewe. Please, nielekeze namna gani ya kumfanya mama aweze kukubaliana na hali. Ametoka kijijini kwa sababu ya hili jambo. Alikuwa hajawahi kufika nyumbani kwangu, amefika nyumbani kwangu kwa sababu ya hili jambo. Ina maana boss Kichefuchefu, hauoni kama hili jambo lina muhimu sana kwenye kujadiliwa?
Kuhusu mama yako mimi hayanihusu, pambana naye mwenyewe. Kazi ulionipa nishamaliza. Haya mambo ya kusema sijui mama nimsaidie, mimi yananihusu nini? Kama kuna kazi niambie.
Bosi, nakuomba, nakuomba please, nakuomba. Kuna binti anaitwa Asia, nahisi ndo sababu ya yote haya. Unaweza ukamkonvinsi akamshawishi mama kurudi nyumbani.
Asia? Kwani Asia anakaa kwenu?
Ndiyo, na ndo binti ambaye amemleta mama. Bosi, bosi.
Umefuata nini chumbani kwangu?
Dola, usishtuke, nimeingia kwa wema.
Kwa wema ndio uvue nguo? Ulikuwa unataka kunifanya nini? Mbona nitafutia kesi mimi? Chumbani kwangu umefuata nini? Kwa mfano mama kaja akatukuta mimi na wewe, unafikiri mimi atanichukuliaje? Katika vitu ambavyo umekosea ni kuingia chumbani kwangu. Wewe sio mme wangu na wala mimi sio mke wako, hatujafunga ndoa yoyote. Naomba unyenyue miguu yako uondoke. Kwa nini unavuka mipaka? Mazoea.
Lazizi, nilihisi na baridi, nilikuwa nimekuletea joto.
Mpenzi, nilihisi una baridi nikakuletea joto. Jiko la mkaa liko wapi? Au umesikia mimi ni kuku wa kizungu?
Lazizi, sio joto hilo, nikikugombatia unapata joto.
Iwe mwanzo na mwisho ukanyaga katika chumba changu, na hili jambo nitamwambia kaka. Ukitaka nisimwambie kakaangu, nyenyua miguu yako uondoke kwenu. Licha ya hapo, lazima nitamwambia kakaangu. Haiwezekani Konki kuingia chumbani kwangu. Wewe unataka kunibaka, sio hivi hivi. Yaani unifosi kwa lazima unipe mimba afu nishindwe kuilea, si ndio? Imagine nikabeba mimba ya kwako wewe, maskini wewe, huyo mtoto atakuwaje? Hapo ulipo 200 ya kununua kachori huna. Yaani kikomba hela ya kliniki 200 utanipa?
Sawa, naondoka, lakini kumbuka hili moja, ukilala ujifunike mwili mzima, kuna mbu na kuna baridi pia. Ila nimefurahi ukilala unakuwa mzuri, yaani kama malaika. Natamani kila
We, koma. Iwe mwanzo na mwisho kuingia chumbani kwangu. Toka hapa!
Hatima yake ulichokuwa unakikusudia umefanikiwa, si ndio maana yake?
Kitu gani hicho?
Kwenye haya maisha duniani, wewe unajua thamani ya mama yangu mimi au Dola? Ni sababu gani iliyosababisha uende kumchukua mama kijijini umlete mjini?
Kapipi, ipo hivi. Nilivyoona unielewi kuhusu swala la ujauzito wa Sumaiya, nikaona niende nikamuite mama, maana yeye ndio mtu pekee ambaye angeweza kuzuia.
Kwa hiyo wewe ndio mtoto pekee pendwa wa mamangu mimi, si ndio maana yake? Sisi kumwacha kijijini ni wajinga, wewe ndio mwelewa. Dola kumkimbia kijijini kuja mjini, ye chizi, ye taira, hana akili, haelewi, si ndio?
Sasa kosa langu mimi hapo lipi?
Sasa mama yupo hospitali.
Masikio yako hayafanyi kazi, pia macho yako hayafanyi kazi, akili zako hazifanyi kazi. Huo mdomo unaochonga kama chichunge, nani kakwambia mimi nautaka?
Naweza kusikia chochote na kufanya unachokitaka, lakini sio kukuacha. Mapenzi ni ugonjwa na daktari wangu ni wewe Dola.
Mimi sio kidonge wala sindano. Magonjwa yako yapeleke hospitali na sio kwangu.
Lazizi, siumi ugonjwa wa hospitali, nauma ugonjwa wa kupenda wewe. Unavyoniweka mbali na wewe, unahisi mimi nitaponaje?
Mimi sio kirusi, nawezaje kuwa tiba yako? Kwa vile ushajua ugonjwa wako, andaa kaburi la kukuzika, na kama sio kukuzika, basi unaenda kuwa chizi. Mtu kashakwambia hataki na hakutaki, wewe unamng'ang'ania wa nini? Naona wewe kwenye masikio yako ni vigumu kunielewa. Sasa kitakachofuata ni vitendo, usije ukanilaumu.
Fanya chochote unachokitaka, ila ukweli uko pale pale. Lazizi, mimi nakupenda na siigizi, ninamaanisha.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu.
Ulichokuwa unakitafuta si ndio hicho?
Mama kalazwa.
Ulichokuwa unakitafuta si ndio hicho? Mama yangu kulazwa, mama yangu kuwaza vitu ambavyo sivyo vyake, mama yangu kuhusishwa vitu ambavyo sio vyake, si ndio uliyotaka hayo? Sasa kalazwa. Je, umefaidika nini? Au lengo lako lilikuwa ni hilo? Fanya juu chini, mama yangu anyanyuke pale alipolala ndani ya masaa 24. Hajaamka mama yangu, ama zako ama zako. Na akifa mama yangu mimi na mama yangu akifa, utamla nyama mbichi. Sasa kama wewe ni Asia unajiita mchawi wa wachawi, kwa hili hapa sidhani kama itakuacha salama. Fanya haraka sana, juu chini, usiku na mchana, mbala mwezi kwa giza, mama yangu anyanyuke, apone. Hajapona, ama zako ama zangu.
Alafu wewe unisikiaje siku zote wewe usikii, usikii. Wewe mtu anakwambia ukae kimya usikie. Unamwona mtu kanyamaza unampanda kichwani, si ndio?
Dola, kama solution ni kupigana, basi maliza hasira zako. Vipi? Baby, umeridhika? Kama hasira yako haijaisha, piga.
Konki, naomba unielewe. Kaa mbali na mimi.
Dola, mimi nakupenda.
Unaona mtu kanyamaza, unamchukulia mjinga, si ndio? Wewe mtu akwambie kitu gani ili uweze kuelewa? Mtu kashakwambia hakutaki, mbona usikiwe mtoto?
Mimi nafanya yote kwa sababu ya moyo wangu.
Sasa nisikilize, huo moyo wako ukiuendekeza utakupeleka pabaya. Na mimi nafanya hayo yote kwa sababu ya moyo wangu.
Nimetoroka nyumbani kwa sababu yako wewe. Nimepigana kaka yako kwa sababu yako wewe. Lakini bado huoni. Nielewe Dola, mimi nakupenda.
Mimi sikupendi, ninakuchukia Konki. Najuta kujuana na wewe. Mara 10 tu ningejuana na umbwa kuliko kujuana na wewe. Mtoto gani king'ang'anizi?
Dola, mimi najua unanipenda, lakini una hasira tu. Basi maliza hasira zako kwa kunipiga.
Mtu kashakwambia sikutaki, sikutaki, we usikie.
Kwa hiyo unipendi? Kuna mwanaume mwingine umempata, si ndio?
Hilo ndio jibu sahihi. Nimempata mwanaume mwingine, handsome boy, mtanashati, yani furaha ya moyo wangu.
Dola, mapenzi ni vita, lakini mi najua sina gari ya kupatia, sina majumba ya kupatia, lakini mi na moyo tu.
Kwenye nilichokizungumza sikuzungumzia magari wala majumba, nimezungumzia furaha ya moyo wangu. Huo moyo wako ni wako, mimi siutaki. Na kama huwezi kuhifadhi, kawabwagie wanawake huko, sio kwangu mimi.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Konki, nishakukataza kukaa mapolini. Kwa nini unielewi? Afu unalia.
Wacha tu shemeji yangu. Wewe kadhibitisha kama amempata wanaume wengine.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.